Ni Jumatatu Oktoba 16, mtazamaji wa Kishamba TV. Umewadia ule muda wa kwenda kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zimechomoza kunako magazeti mbalimbali na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea huko duniani. Na leo hii tutakwenda kusomea magazeti matatu. Tutakwenda kusomea gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Hili hapa, lakini pia tutakwenda kusomea gazeti la Championi Jumatatu michezo. Hili hapa pia utakwenda kujua mengi ya kimichezo ambayo yameandikwa humo. Pia utakwenda kusomea gazeti la Mwananchi, mambo mengi ya kisiasa, kiuchumi, kijamii utakwenda kuyajua kupitia gazeti hili hili la Mwananchi hapa hapa kupitia Kishamba TV. Mwalika jirani yako ndio kwanza tunaanza, lakini kubwa zaidi ni kwamba usisahau kutuandikia hapo maoni yako na sisi tutayasoma kwa uzuri kabisa. Langu jina ni Teddy Tino, nipo na Kasim Morris, tunakuambia karibu sana. Morris, habari ya asubuhi?
Habari ya asubuhi ni safi, habari za kwako?
Weekend imeendaje?
Weekend imeenda safi kabisa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kama weekend imeenda salama, kwa sababu weekend ni siku zile kwa ajili ya mapumziko kidogo, natuliza akili kwa ajili ya kuanza wiki mpya.
Kabisa kabisa.
Basi bila shaka tuanze kutazama magazeti yameandika nini kuna siku hii ya leo.
Mimi nadhani tuanze na gazeti la Mwananchi.
Ndiyo.
Tuangazie kidogo mambo yanayohusu jamii. Manake tumestiki sana kwenye michezo. Kwa hiyo sasa hivi acha kwanza tuangalie jamii kwanza inaendeleaje.
Inasema nini huko? Ndiyo.
Sasa habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi siku ya Jumatatu leo ni mahindi yapasua vichwa wakubwa.
Bei. Bei ya mahindi.
Yes, mahindi yapasua vichwa wakubwa. Hao wakubwa ni nani? Tunawajua. Ni viongozi wa nchi, ni viongozi wa kiserikali.
Viongozi, ndio.
Sasa taarifa hii inasema ziara zao za kumbana na vilio vya wakulima, serikali yapanga kuweka bei elekezi, yazungumzia nchi zilizositisha kuyanunua, ikiahidi kuyanunua yenyewe kulipa malimbikizo.
Nakumbuka Magufuli kipindi kile cha awamu ya tano ilipotokea sakata la namna hii, Magufuli akasema sio shida, serikali tunanunua hayo mahindi, na serikali ikanunua haya mahindi.
Na lilikuwa jambo.
Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka vizuri, na kutoka pale malalamiko kwa wananchi yalikuwa ni zero kabisa.
Hayapo kuhusiana. Ndio.
Mambo yalikuwa Yes.
Maana cha msingi kinachotakiwa ni pesa. Serikali imeamua kuyanunua na inapeleka kwenye ghala. Mwisho wa siku njaa ikitokea yanarudishwa kwa hao hao wananchi.
Na serikali inapoamua jambo lake kuweza kuwasaidia wananchi wake, basi huwa haifanyi hajizi. Wanafanya vile inavyotakikana. Kwa hiyo hapa wananchi nadhani kilio hichi kimeshawafikia viongozi wa nchi.
Kabisa, kabisa.
Na hapa naiona habari picha, namuona Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na wananchi katika eneo la Sagara baada ya kuwasili mkoani Singida kwa ajili ya ziara yake ya kikazi hapo jana.
Kabisa kabisa. Ndio.
Lakini habari nyingine ni safari ya siku 1096 za urais wa Dr. Mwinyi.
Kama unataka kujua mengi, kamatia gazeti lako hili la Mwananchi.
Wewe jipatie tu gazeti la Mwananchi. Lakini usajili wanaotaka kuondoka Israel waendelea.
Kabisa. Na ni baada ya ubalozi wa Tanzania nchini Misri kutangaza kwamba wale wa Tanzania ambao wapo kule watarudishwa huku. Sasa ule usajili umeendelea. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tusubiri tuone wangapi ambao wataweza kurejea nyumbani. Lakini ukuu wa mkoa wamtenganisha Sendiga na ADC. Unajua kuna zile vuta ni kuvuta. Unajua ukiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya au kiongozi yoyote katika nafasi yoyote unakuwa na majukumu mengine tofauti na majukumu yako binafsi.
Ndio.
Sasa Sendiga huyu tunakumbuka 2020 alikuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia kichama cha ADC. Sasa lakini pia alikuwa katibu mkuu ndani ya chama hicho huku Tanzania bara. Sasa kitu ambacho kinachomweka mashakani kwenye hichi chama ni kwamba amekuwa hahudhurii vile baadhi ya vikao muhimu, shughuli zile muhimu za chama kutokana na ubize labda wa ukuu wa mkoa huu.
Za chama chake.
Kwa hiyo chama wameona kwamba mbona hajihusishi sasa na sisi vipi? Kwa hiyo ni kama wamemtenga hivi. Kwa hiyo Ni kama amekalia kuti la moto. Lakini habari nyingine nasema sakata la madaktari taraji la fukuta wataka majibu.
Ndiyo.
Sasa habari hii unataka kuijua kwa undani, wejipatie tu gazeti la Mwananchi.
Na habari inapatikana ukurasa wa 16.
Walienda Butiama kwa baiskeli kumwenzi Nyerere wa Mkuna Msigwa. Kipi ambacho kimetokea huko Butiama? Wajipatie tu gazeti la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Kurasa wa mbele mimi nimemaliza kama hivyo. Nadhani tuangalie tu gazeti lingine.
Na mimi nakamata gazeti la Championi michezo Jumatatu, ambako habari kubwa hapa limeandikwa Al Ahly kazi wanayo, mabosi Simba waweka mtego mzito. Ni Simba na Al Ahly Ijumaa hii saa 12 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa, na ni mechi ya ufunguzi wa michuano ile mipya kabisa ya AFL.
Yes.
Watenga bajeti nene, Mwarabu afe da, kafu ya wapa jeuri kigogo.
Bajeti imekuwa ni nene ili Ahly
Mabosi Simba waweka mtego mzito kivumbi.
Mtego mzito upi huo tena?
Yote hii ni kuelekea mechi ya tarehe 20. Al Ahly wanasema anatakiwa kufungwa hapa Dar es Salaam. Yaani kampeni zote, hamasa zote ni kwa sababu watu wajaze pale uwanja alafu Al Ahly afungwe pale.
Haijalishi goli ngapi.
Afungwe pale.
Ila afungwe tu.
Afungwe.
Fungwe tu basi.
Afungwe tu.
Au wanataka kumfunga Ahly ili kile kisingizio cha kwamba mbona nyinyi mmefungwa, yani kwamba Yanga si anataka si anakutana na Ahly kwenye makundi.
Ndio.
Kwa hiyo Simba akifungwa hapa, alafu Yanga akija akifungwa hapa, wasiwe na cha kujitetea. Kwa hiyo Simba wanachotaka ni kuendeleza rekodi yao ili shughuli kama Yanga ikiwa ngumu.
Yanga pia si washawahi kumfunga hapa Al Ahly.
Ndio nasemaje, hii michezo si inafuatana.
Ndio, huyu kwenye AFL, huyu kwenye ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo hawa ni kama wanataka kuruka kiunzi hivi cha utani wa jadi.
Na juzi nilifanikiwa kuzungumza na Hassan Bumbuli ambaye aliwahi kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga. Akasema kwamba hakuna haja ya Yanga kwenda uwanjani kwenda kuwatazama Al Ahly, kwa sababu wanaweza kukata kwenye TV wakaangalia, na baada ya hapo kwenye ligi ya mabingwa mambo mengine yakaendelea.
Na siku hizi mambo yamerahisishwa.
Bwana, tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine imeandika kisa CAF Gamondi awazuia Pacome Maxi Yanga. CAF wamefanya nini tena? Kisa CAF.
Na nikwambie kwamba kwenye hiyo habari hiyo kuna zile za ndani.
Zimekuwaje?
Za ndani sana.
Zinasemaje?
Gamondi bwana ametoa statement kwamba sihitaji mechi za kirafiki.
Hataki mechi za kirafiki.
Anaogopa kuvunjwa kwa hao watu wawili.
Kuvunjwa vipi tena?
Mechi za kirafiki si kuna watu wanakamia, yani kama wametumwa hivi.
Hata mechi za kirafiki? Sasa watakuwa wametumwa.
Ndio nakwambiaje?
Sio kukamia bure.
Ndio nakwambiaje? Kwenye hicho kisa kafu hiyo, kwa sababu si wapo kwenye nani, kwenye makundi yao. Kisa kafu.
Mechi inayofuata ni mechi ya ligi na Azam FC.
Ndio nakwambiaje sasa, au akili zao zote.
Kwa wanaogopa kukamiwa.
Au akili zao zote zipo kwenye nani, CAF Champions League.
Sawa sawa.
Na ki ni hiyo hapo, hizo hapo mbili. Pacome na Max.
Pacome na Bwana hatari kweli kweli. Gamondi ashtukia aifumua Yanga Sport Club, Azam FC watajwa. Mechi inayofuata ya ligi ni dhidi ya Azam FC.
Sasa
Kivumbi, mechi wanapokutanaga mechi inakuwa nzito kweli kweli.
Unajua kwa nini Gamondi amekifumua hicho kikosi? Kuna takriban nyota kama sio 7 hivi wa kikosi chake cha kwanza wameitwa kwenye timu zao za taifa. Akiwemo golikipa Diarra na wale watano sijui 7 wale wa Tanzania wale wakina Mudathiri.
Ndio.
Kwa hiyo alichokifanya sasa ni kukifumua kikosi chote, kukitengeneza kikosi kingine.
So kama mfano kama mechi za Tanzania, mechi ya Tanzania zimekwisha kukamilika.
Sasa si watu bado wapo kambini. Watu wapo kwenye uwanja wa mazoezi.
Sawa, habari nyingine ni baada ya Manula kurudi, Robertinho afufua vita mpya Simba.
Na amemwambia kabisa Manula, mimi nahitaji golikipa anayejituma.
Na amemwambia Manula, sasa Manula alikuwa kwenye majeraha.
Sasa si amerejea.
Kwa ameanza kupewa mikwara mapema.
Ameshamwambia kwenye kikosi changu anaweza kaanza Ali Salim, anaweza kaanza Lakred, lakini anaweza kaanza yule Hussein Abel. Sawa? Anaweza akaanza yule golikipa yule nani yule, ndio huyo nani Hussein Abel huyo. Akaanza yule. Kwa hiyo mimi nahitaji mtu ambaye anajituma ili aweze kuanza kwenye kikosi changu Cha kwanza. Kwa hiyo
Engineer Hersi akili kubwa, nataka kujua amefanya nini, kajipatia gazeti lako la Champion. Bilionea Mwarabu hajaondoa kuinunua Manchester United. Hii ni taarifa mbaya kabisa. Tufunue tu gazeti. Chukua gazeti la Mwanaspoti. Chukua.
Bilionea ajiondoa.
Chukua gazeti la Mwanaspoti hili hapa.
Basi sawa, tutaikuta hiyo taarifa.
Mwanaspoti Morris.
Tutaikuta hiyo taarifa. Kumekucha. Manula apewa rasmi Al Ahly.
Ah, tayari kweli kweli. Hata cheza yeye match fitness anayo. Ndio mechi moja ya kirafiki tumeona amecheza juzi.
Wewe sikiliza nikwambie, siku zote unaona wewe unatangaza hapa. Ukikaa nyumbani hata miaka 20. Ukirudi hapa, wewe si una uzoefu.
Uzoefu utakuwa, lakini bado kuna
Ndio nakwambiaje, ukirudi hapa unaonekana utofauti wa aliyetoka chuo, sawa? Unaonekana utofauti wa aliyetoka chuo na wewe mwenye experience ambaye umekaa
Yaani kitakachofanya kazi na sio current performance,
ni experience.
Hapo sawa.
Sawa. Kwa hiyo wewe utakaa hapa hauna uoga, hautetemeki kwa sababu hivi vitu tayari unavijua. Yule wa chuo ndio mara yake ya kwanza, maskini ya Mungu.
Sawa, tuendelee.
Kwa hiyo Manula bwana hapa hakuna cha fitness wala nini. Huyu
Kwa hiyo Manula amekabidhiwa Al Ahly.
Mimi mapema sana wampe huyu. Kwangu mimi?
Tuendelee.
Ah, mapema sana wampe huyu. Kocha aeleza kila kitu. Ayubu siku zinahesabika.
Vipi tena?
Bwana Lakred huyo, siku zinahesabika. Sasa siku zinahesabikaje?
Kaambiwa nini
Wanataka kumla nyoya au kitu ambacho
Bado dirisha dogo bado.
Dirisha dogo bado? Hii ni Oktoba hii. Sawa. Kuna Novemba na kuna Disemba.
Bado ndio miezi miwili.
Sawa.
Then baada ya hapo tunaingia Januari kwenye dirisha dogo.
Kwa hiyo hii miezi mitatu unasema
Anaweza unajua ndani ya mechi mbili tu anaweza akabadilisha fikra za watu wote.
Unakiona kinachoendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii huko. Wanachokifanya baadhi ya wabunge wanavyoenda kwenye majimbo yao. Wanagaragara chini, wanawapetipeti wananchi. Lakini uchaguzi 2025. Kwa hiyo hii Januari usiione mbali. Bwana Gamondi kiroho safi.
Amefanya nini tena?
Kiroho safi hiyo ikoje? Bwana ujipatie gazeti la Mwanaspoti. Sasa hataki kutafunia nyama zote. Cha msingi wewe ni kufunua huko ndani kuangalia nini ambacho Kimejiri.
Ujionee kuna kitu gani ambacho kimeandikwa.
Singida yaleta fundi mpya, ni kocha huyo Brazili aliyetaja timu za Simba na Yanga.
Samba Loketo ndani ya CCM Liti Singida.
bwana. Na jana wakati anatambulishwa yule kocha bwana alisema mimi sio mgeni Tanzania kwa sababu nilishafika hapa na nikamfunga Yanga goli 4.
Nje ndani malizia.
Nje ndani. Kwa hiyo
Na nasikia amesema kwamba anajisikia vibaya sana kuona msimamo jinsi ulivyo. Anataka kuipa Singida ubingwa. Hivi tumwambie ama tumwache?
Yanga, ngoja kwanza mimi nataka niwaambie kwanza Yanga.
Tumwambie.
Yanga yule mbabe wenu amekuja. Kwa sababu mmemzoea EF, amekuja mbabe wenu.
Tumwambie kuhusiana na msimamo wa ligi jinsi ulivyo au tumwache? Maana akasema anataka kupeleka ubingwa Singida, tumwambie.
Ali kwenye kile kikao cha jana kile, ile press ya jana ile walivyokuwa wanamtambulisha, alisema kwamba ameifuatilia ligi na ameifuatilia Singida.
Tumwambie uhalisia.
Kwa hiyo anajua.
Tumwambie uhalisia. Kuna vile kuna ule kuna keki juu imejaa icing sugar imerembwa,
alafu ndani kuna mchanga.
Sasa ndo nasema tumwambie.
Si anayejua, si anazijua Simba na Yanga?
Basi kama anazijua inatosha.
Tumwache aendelee kurembeka na keki ya
na icing sugar. Sawa bwana, nageuza gazeti la Champion ukurasa wa nyuma huku umeandika ngoma ngumu, bilionea Mwarabu ajiondoa kuinunua Manchester United. Bwana rasmi sasa bilionea kutokea Qatar Sheikh Hamad bin Jassim hatakuwa tena sehemu ya mmoja ya wale ambao wameonyesha nia kuinunua timu ya Manchester United.
Bwana, familia ya Glazer imekaza mno. Jamaa alikuwa tayari kulipa madeni yote ya inayodaiwa Manchester United. Lakini pia alikuwa tayari kuweka hicho kitita cha mabilioni ya pesa zaidi huko ya euro bilioni 5 huko, lakini wanamwambia ongeze euro bilioni 1 iwe bilioni 6.
Mtihani.
Yani kwanza alishavuka lengo la thamani ya klabu ya Manchester United. Alishavuka hilo lengo, lakini bado familia ya Glazer Inang'ang'ania pale.
Glazer hii.
Wale wa Marekani wale ni nini hasa wanachokitaka?
Wewe mbona unaijadili sana hii taarifa?
Eh?
Mbona unajadili sana hii taarifa?
Basi sawa, naiacha hiyo taarifa kabla sijageuza gazeti la Mwanaspoti.
Na mimi namalizia hapa.
Aya, malizia.
Nagelsmann aanza kazi, aanza na kasi Ujerumani.
Na ametoka kuitungua timu ya taifa ipi ile, nini ile Marekani.
Marekani
Yes, aliitungua goli moja.
Magoli 3-1.
Ni goli 3 eh?
Ne.
Juzi hiyo.
Ndio. Mchezo wake wa kwanza kabisa anapata ushindi huo.
Aliitungua goli
Kila heri. Tuangalie kwa Mwanaspoti kuna nini?
Kwa Mwanaspoti bwana, uliniambia nisiangazie taarifa ya Manchester United na kabla sijageuza huku nyuma kwa sababu najua taarifa ni hiyo hiyo.
Ndio amesheheni.
Sasa kuna taarifa hapa, Onana achomolewa Manchester United.
Ukija kusoma kwenye habari yenyewe inasema kwamba mmiliki wa klabu ya Inter Milan amesema kwamba ipo siku Andre Onana atarejea kunako klabu yake ya Inter Milan.
Kule ndio ufalme wake upo, kama ufalme ambao waliutengeneza De Gea pale Manchester, watu wakamwona Garasa na nini. Unajua bwana,
Nani ambaye alimuona Garasa?
Siku ambayo wewe haupo kwenye hichi kiti chako. Nadhani sasa kuna baadhi sasa ya mambo yataanza kwenda ndivyo sivyo, mengine yataenda ndivyo.
Au wanasema akiondoka ndiko ambako tunajua umuhimu wake.
Au kwa lugha ile ya Kiswahili kile wanasema ukisema wa nini?
Unaweza kuwa unasema nitakipata lini? Tugeuze huku nyuma Morris.
Kwa hiyo Bwana, habari ni ile ile. Kigogo Barcelona wamlilia Sancho. Kafanyaje? Wajipatie gazeti la Mwanaspoti. Lakini rasmi Sheikh Jassim ajiondoa kuinunua Manchester United. Na hapa naziona sura za mabilionea hao wawili.
Ratcliffe. Kwa sasa hivi ndio mwenye nafasi kubwa sasa ya kuinunua Manchester United.
Na kama ukijua huyu ni Mwingereza eh? Kwa hiyo ni kama dili wanataka kulipeleka nyumbani. Bana, mimi nataka niwaambie hawa Manchester wampe huyu jamaa, wamwite, wamuombe radhi, wampe hiyo timu.
Tuangalie Mwananchi huko kuna habari gani?
Mwananchi huku hamna jipya zaidi ya utambulisho wa kocha wa Singida Big Stars na tulishaizungumza hiyo mitazamo tofauti Manula versus Al Ahly.
Sawa sawa bwana, mimi naamini tuondoke Morris, tumemaliza. Naamini mtazamaji, ili kujua mengi nitakajipatia magazeti haya matatu, Mwananchi, Championi pamoja na Mwanaspoti, ili uweze kupata vingi ambavyo vimeandikwa humu ndani ya magazeti haya. Nilikuwa na Kasim Morris, jina langu ni Teddy Tino. Tunakutakia siku njema na endelea kufuatilia Kishamba TV.